Welcome to another episode of DUKA. Na today's episode ni so exciting. Kwa watu wote wenye wanapenda vitu na furniture na vitu exciting kama hizo, hiyo ndio plug ya leo. So nataka tuende HeavenBird, tuongee na mwenye duka anaitwa John, atatuelezea a bit more about whatever anauza. Na before tuende kuongea na John, nataka kidogo nieleze kwenye HeavenBird Furniture iko. So iko located in Ruiru kwa Cairo. Actually iko just main karibu tu na the campus KU, hapo tu karibu. So from the road utaingia tu kidogo, ni kama unaenda DC supermarket, then you'll turn on your right, tuonyesha two directions on the video, and yeah, so that's just how you get to the store. So let's go. Okay, so tumefika wakati tunataka kuongea na John mwenye HeavenBird. Atatuelezea bit kidogo kuhusu the business and also about himself, and tunaweza learn a few from him. So over to you, John. Thank you so much for hosting us.
Yeah.
Yeah, asante.
Asante, karibu sana. Hi everyone, I'm John, carpenter, and sisi ndo huwa tunatengeneza sofas and beds, any kind of furniture, and tuna bring kitu ya customer into life, the idea into life. Yeah.
Okay, thank you so much, John. Venye tu umesema, from venye umesema you bring ideas za customer into life.
Yeah.
One thing I know about you ni venye umeweza ku one of the furniture stores zenye najua zenye zimeweza ku custom make. You deal so much with customers inspo apart from giving them your own.
Sure. Yeah.
So ilianzaje? Is this something that ilikupata ama this was like the future of the business when you started?
It's a continuation. Nilikuwa hii business ilikuwa imeanzishwa na wazazi, but time ilifika nikakuwa niko more skilled than venye walikuwa, so I had to kuiendeleza.
Ah. Oh, nice.
Yeah.
So kwa hivyo you're not the first one who started, you're not the one who started HeavenBird.
No, I'm not the one, but ni mimi nilifanya ikuwe kubwa cause ya skills zenye nilipata kutoka kwa masomo. Yeah.
Oh, okay. So you went to school ukasomea kufanya.
Yeah, I went to school nikasomea carpentry and joinery because hizo ni vitu mbili tofauti. Carpentry and joinery ni vitu mbili tofauti. That is, a carpenter ni mwenye anatengeneza vitu kama viti and furniture. The carpenter, sorry, is the one who makes furniture like sofas, and the joiner is the one who makes beds, things, vitu zenye ziko na joints ndo anaitwa joiner.
Yeah. Ah, nimeelewa.
Yeah.
Okay. So when it's one piece, it's now furniture, like it's carpentry.
Yeah.
Now when it's joinery, now sasa ni hizo vitu zenye zinahitaji kushikanishwa, right?
Yeah, joinery ni hizo zenye zinashikanishwa na joints.
Oh, okay.
So for me nilispecialize na zote, and that's why ilikuwa easy kwangu kuweza kuingia kwa business na kufanya ikuwe kubwa because nimesomea skill kama zote. So time yenye kunakuwa na issue, I can be able to kurekebisha.
Ah, yeah. Oh, yeah, sure.
Yeah.
So Nini, you've said your parents are the one who started.
Yeah.
So when was the business founded? Ilianza lini?
It started more than 20 years ago, but for me, I've been in this business for like 7 years.
Oh, wow. Oh, nice. 7 years is a lot.
Yeah.
Yeah, and I love whatever that you've done with your business. And not everybody is able to like execute whatever. Unajua hata most of the time, because we met through TikTok, most of the time unapatanga mtu, ukipatana na mtu anasema like hawajapatana na fundi mwenye unampatia something to execute na anaweza kuexecute, because most people, I don't know how mama wenye wamelearn, but most people are just able to like execute the styles that they know.
Yeah. Sure.
So watu hawajaweza kunini. So back to HeavenBird.
Yeah.
I know your store as one of the most affordable. Hata venye tumeonyesha viewers, your seats, whatever that you're selling is very affordable.
Sure.
How are you able to like put your prices zikiwa hivo? Like vitu zako zinatumika na the common mwananchi. Si lazima ukuwe like super rich ndio uweze kuafford whatever you're selling.
Sure.
So how are you able to do that?
Okay, we are able to do that because tumeweza kukuwa tuna connect na a lot of suppliers wenye wanatusupply na vitu kama quality, vitu kama fabric ziko quality. Tunapata distributors wenye wanatuuzia vitu quality at a lower price and the wood, akina mbao, tunapata kwa bei ya chini kwa distributors wakubwa wakubwa. Hapo ndo tunaweza kushukisha bei. Tunaangalia customer tusije tukamfinya, kwani tunapata customers from different sides. Kuna za mwenye utapata from Mombasa, Nakuru. Now ukiwa umereduce bei, utaweza kukua umecover part yenye angegharamika ya delivery, umempunguzia. So we manage to get a lot of customers na tuna manage kukua tunawaserve sana kwa bei ya chini.
Ah. Okay.
Yeah.
Ah, that's really nice. Another question I know our viewers will have ni kukiwa na order. I know this is a difficult question to answer, but what is the estimated time? Like how fast are you able to deliver someone something? Let's say nimekuja kwako John leo nimekwambia nataka kiti kama hii. Mostly ETA yako inakwanga how long?
It depends with the complexity of the sofa, but kuna zenye zi take 20 working days depending with the complexity.
Oh.
Kama L-shaped sana sana zi take 20 working days hizi kubwa.
Yes.
'Cause naweza kuonyesha catalog baadaye za viti zenye tunatengeneza za kina 130,000, that is 200.
Ah.
Hizo zichukua time because zina need kukua zinatengenezwa kulingana na venye iko na tena venye yani ziko na vitu mingi mingi kidogo kidogo zenye zinafaa kufuatiliwa sana ndio ikuwe exactly the way it's supposed to be.
Ah. Yes.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Najua in terms of business kuna kuanga na challenges mob. So maybe unaweza tuambia one of the challenges that you face and how you're able to like sort it out, because I'm sure hakunanga biashara inakuanga smooth, right? Yeah.
Sure.
So unaweza ambia viewers challenges and how you're able to sort it.
Kunakuwa na challenges tofauti tofauti kama za suppliers, kupata suppliers wengine wamekuwa hawana product zenye huwa tunachukua. Challenges zingine ni za weather, but we are able kucover hizo because tumekuwa tukitafuta suppliers wengi na kusource vitu from different sides. Kama ni fabric, unaweza pata umenunua fabric leo but kesho haiko.
Ah, okay.
So we are able to kutafuta suppliers wengi wenye watakuwa deliver quality and on time.
Okay.
About the weather, ni kuna customer anaweza kuwa ameplace order ya kitu kama TV stand, for example, and you find that hizo rangi zenye ziupakwa ziukaushwa sana sana na jua.
Yes.
Sa hiyo time hakuna jua.
Ah. Wow.
So for now tumekuwa tumecome up na vitu kama kina heater, vitu zenye zinakausha.
Oh, so you don't have to depend on the sun kukausha. Ah, okay.
Yeah, so that tunaweza kuwa tuna overcome hizo challenges.
Ah, that's really nice.
Sure. So hii yenye nakwambia,
Oh, kama hizo saa hizo viti kubwa kubwa. Na uko na inspos mingi. Hizo ni watu wamekutumia ama pia ni zako?
Zingine huwa natafuta kwa nataka tukuwa tunatengeneza vitu unique, kutokuwa but
Ah, okay. Ah, wow. So ndio hiyo yenye imekuja hivyo. Wow, that is beautiful. Na already inafanana na the hiyo piece. Wow.
Na yeah, these are three seater with high density cushion.
Hapa naona kuna kiti ishaenda. Okay.
Kama hii tumeifunga hivi, iko ready kukuwa delivered kwa customer, inamsubiria sasa kupelekewa.
Ah, okay.
Tunataka kumaliza before, not on time yenye inafanyiwa delivery.
Oh, 'cause sasa iko hapa. So ni ku ishapakiwa everything, so ikishafika delivery date mpeleke tu.
Yeah, sure.
Oh, that's really nice.
Yeah.
Ah. So hii umesema ni high density.
This high density cushion. We also have a spring cushion like this one.
Okay. Na difference ya high density na spring ni gani?
The difference between high density cushion and the spring cushion is the comfort. First of all, the comfort and the durability.
Okay.
Now, when it comes to comfort, spring cushion inakuwa na comfort sana as compared to, yeah, 'cause iko bouncy as compared to the high density.
Ah, because it's very bouncy. Yeah. High density.
And the durability hazijaachana sana, hazijaachana sana, samahani, hazijaachana sana because hii, for example, tukiipea the spring cushion, tukiipea 10 years, Hii tunaweza ipea around 11 years. Hajaachana sana, but that's why unapatanga watu wengi sana huwa wanaenda for spring cushion because of the comfort.
Ah. Okay.
Because sana sana unajua ukinunua kiti unakuwa unatafuta comfort.
Ah. Eh. Yeah, sure.
Yeah.
Definitely. Hii kiti imenibamba because okay, mimi napenda vitu ziko bouncy.
Yeah.
Hii ukikalia tu hivi it's very bouncy, yeah?
So that one, hiyo ni hii.
Uh-huh.
This is what we call spring.
Oh, this is now spring.
Yeah.
So hii peke yake ndio imewekwa hapa ndani.
Yeah, hii imewekwa ndani kisha tukaongezea layer ingine ya sponge juu na chini na kando pia.
Oh. Okay. Ah, hey.
So it's called pocket spring cushion.
Oh, wow.
Yeah.
And in terms of pricing, how different, let's say for example, kama hii high density, ungeitengeneza na spring cushion ingekuwa how much?
Hii iko venye iko sasa hivi ni 20,000 ikiwa na high density cushion, ikiwa na spring cushion tungeitengeneza na 25,000.
Eh.
Difference of only 5,000.
Oh, so okay.
Yeah.
Na sasa hii ni five seater. This how much?
This is a 5 seater. Yeah. This is 38,000.
Okay.
38,000 with spring cushion.
Ah.
Yeah.
Alafu nzuri imekuja hadi na two extra pillows for comfort.
Yeah. Yeah.
Yeah, so this is super nice. Sasa hapa kuna kiti ingine.
Yeah. This now round shape, L shaped.
Yes.
Ya round. Arms zake na back zake ni za round with high density cushion. Hii ukisikia haiko bouncy kama ile.
Oh yeah. Oh yeah, by the way, this is firm.
This is high density. Yeah. So this one goes for 30 38,000. Yeah.
So hii iko na the same price na ile ingine.
Yeah, the same price, but it's because of the design.
Na
That's why it's hivyo.
Oh, so that's why it's but the design is super unique kwa mtu mwenye anapenda vitu zenye ziko unique unique, this is super nice.
Yeah. Sure.
Na by kiti kama hii, the ones that haina pillow inatoka, but though inaweza tengenezwa na spring cushions if someone wants.
Yeah.
Ah.
Actually hiyo ni inakuwa vizuri sana ikitengenezwa spring cushion na bado ikuwe bado intact.
Ah.
The cushion is intact. Yeah.
Ah, yeah. Yeah. Poa.
Yeah.
So, naweza taka tu tuelezee kiasi more about fabrics. Ndio mtu akichagua fabric unajua what to go for. Because most of the time tukichagua fabrics tunaendeanga tu kwa kitu yenye inapendeza macho, but we don't consider vitu kama kuosha, which ones are easier to clean and things like that.
Yeah.
Yeah.
Okay, about the fabric, now hizi zote ziko quality. The difference between this fabric, like this one and this ones, na hizi ni texture. The texture ni venye unaifeel baada ya kuiguza.
Ah. Yes.
When it comes to kuosha, this one inaitwa bubble. Hiyo haipendi tule tu vitu twa kuishikashika like so.
Ah, okay.
But if uko na uwezo wa kutumia vacuum cleaner, iko vizuri sana.
This is the best to maintain.
Yeah.
Ah.
Zote kuosha ni rahisi ukitumia kakitambaa. But this one inashika tu vitu tudogo kama fur.
Okay. Ah.
But with the vacuum cleaner is very very easy to.
Okay. Na bedha watu wanapenda hii bubble. It's one of the most selling, si ndio?
Yeah, fab.
Watu wanapenda. Aha. Na hizi zingine ni type gani?
Hizi zingine zinaitwa Lion ama Vogue na ziko quality fiti sana, zinatoa viti vizuri sana and yeah.
Wow, nice.
Na ziko na different colors, like you can see kuna grey, light grey, ash grey.
Yeah. Kuna mtu mwenye, I've ever had someone asking if let's say uko na mtoi, sawa, you still want to go for something bright, but you need something yenye unajua kuna fabric zenye ukiekelea hivi kitambaa inaweza tokana.
Yeah.
Kuna kama sasa venye umesema hii, of course it's not very friendly to kitambaa ama towel, si ndio, when you're cleaning.
Yeah.
So which one would you recommend if I'm a mom na najua niko na mtoto msumbufu but bado still want something bright?
Yeah. These ones ziko vizuri hata ukiosha na kitambaa ama kangunia, same price to this one.
Which, Ah, okay.
Yeah. That is kama unaona kwa mtoto, mtu mwenye akona mtoto, probably kiti itakuja imwagiwe uji, imwagiwe chakula.
Eh,
So kuosha kwake atakuwa anaosha mara mingi mingi.
Okay.
So this one inaweza kuwa ina mfavor ama hizi na zinginezo pia tunazo. Yeah.
Ah, okay. So fabrics kama venye tumeona kuna a lot to choose from. So it only depends with preference, ndio, na style ama pia theme ya nyumba yako.
Sure.
Yeah, so wow, this is so nice. Na color ni mingi.
Yeah, ziko tofauti.
Ah, color ni mob sana. Wow. Yeah, so maybe unaweza tupatia tu like final remarks, and thank you sana kwa kutukaribisha. Mimi kama Njoki and Kiambu TV, we are really grateful, and I'm sure leo watu wa leo wamefurahia na plugs.
Sure.
Yeah. So ni kenye tunaweza taka maybe tuambie maybe the last remarks.
Yeah.
Tell us, what can you tell someone out here, someone who wants to start a business, someone who would want to buy from you, Unaweza mwambiaje leo?
Okay, for niwashukuru tena, karibu sana kwa kukua mnatusikiliza and karibuni sana HeavenBird Furniture. About kuanzisha biashara, siwezi kuambia biashara ni rahisi ama biashara ni nzito, but naweza kuambia jaribu kwa ajili kufanya hiyo kitu yenye ungetamani kufanya na uifanye kwa bidii, you do it wholeheartedly, ndio itakufanya ufike hiyo step nyingine.
Yeah, sure.
And then about kukua, that is, to be served by HeavenBird Furniture, mi naweza kuambia ukuje karibu, you are welcome. Tutakutengenezea quality at affordable prices and we can do that thing. Hiyo kitu yenye unafikiria tutumie, tutaweza kukutengenezea, even though inaweza chukua muda, but tutaweza kukutengenezea. Yeah.
Okay. Sawa sawa. So tutatuambia venye utakupata because I know you're on social media and also you can share your number and pia unaweza waambia hapa tuko wapi. Though nimeshaonyesha location, but unaweza waambia hapa tuko wapi.
Location ni Ruiru kwa Cairo, behind Home Supermarket. And then you can find us on Facebook, that is HeavenBird Furniture, TikTok, HeavenBird Furniture, and also on Twitter, that is X.
Okay.
Sorry, that is HeavenBird Furniture.
Yes. Okay.
My number is 0705 38 70 20.
Unaweza rudia kwa mwenye hajasikia.
0705 38 70 20.
Okay, thank you so much. So as venye tumesikia from HeavenBird Furniture, umesikia huku mambo ziko fiti and this is one of the stores zenye unaweza pata vitu at affordable prices. Customer service yao iko poa and John is a very transparent person. Si wale fundi wa kudanganya. Najua kuna place naweza ambiwa 30 days itakuwa iko done, unangoja miezi 3. Yeah, so he's a very transparent fundi if you ask me based on experience. So definitely this is a shop that everyone should stop by, and this I feel like kila mtu anafaa kununua furniture yake kutoka hapa, si ndio?
Yeah.
So karibuni sana and thank you so much, John, for your time.
Asante.
All right.
Poa poa.
So hiyo ndio imekuwa episode yetu ya leo ya Duka. I'm sure ume get to learn something about a few things about fabrics za furniture na furniture venye zinatengenezwa, and pia umepata plug kwenye unaweza pata furniture affordably. So HeavenBird ndio imekuwa store yetu ya leo, and I hope umeenjoy. So see you on the next one. Cheers.